Jamani, huyu dada ameolewa na mwanaume ambaye anatembea na mamake mzazi. Amemfumania mume wake akiwa chumbani na mama yake mzazi. Yaani kaka anatembea na mama yake aliyomzaa huyo kaka. Dada anakuambia alikuwa anadate na huyo mwanaume ambaye alikuwa anajua kabisa kwamba anapendana na mamake. Yaani kila kitu ni mama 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 kwenye maamuzi, nakwambia utasikia ngoja nikamuulize mama, kila kitu ngoja nikamuulize mama. Ukipika chakula, ah, hichi chakula mbona sio kitamu kama anachopika mama. Yaani mama sijui kitu gani kitu gani. Yaani kitu ambacho alikuwa anasema tu ni kwenye mambo ya mpachwano ndo alikuwa hamlinganishi na mamake. My dear. Hiyo siku nakwambia ndio hiyo kaolewa, yani ndio kaolewa, wamekuja kuchukuliwa ni Waislamu, wameenda kuchukuliwa, ameenda kuchukuliwa kwa wakaletwa kwa wakwe zake nyumbani kwa mamake, kwa sababu kaka bado alikuwa anaishi hapo, na akamwambia dada, subiri tuoane, tukisha maisha yetu yakisha stable kidogo tutahama tutaenda kwetu. Kwa hiyo akaona oh, hamna shida, unaelewa, ndio kwenda hapo. Hiyo siku tu yupo ndani, anatoka huko chumbani anataka aje huko sebuleni aje afuate maji, anajua mwenyewe chumbani anaenda kufuata. Anamsikia mama yake akiwa anaongea na dada yake huko ndani ambaye ni wifi sasa. Akawa anamwambia, "Yaani unajua visichana vya siku hizi bwana, najua tu kitakuwa kimekuja kinategemea kwamba labda kitakava nafasi yangu, lakini hakiwezi kukava nafasi yangu. Yaani mwanangu hawezi kumpenda mwanamke mwingine duniani zaidi yangu." Akajiuliza, mbona upendo wa mama na upendo wa mpenzi ni vitu viwili tofauti my dear? Akasema ngoja tu niache, tutaona itakavyokuwa. Ndio kuanza hivyo kukaa hapo nyumbani. My dear, alikuwa akipika, mume wake anamwambia, unajua chakula chako sio kizuri, mimi nitakula tu kwa mama. Wakati walikubaliana nyumba ya mama yao ni kubwa sana. Walikubaliana upande mmoja wataishi wao, upande mmoja ataishi mama yake. Kwa hiyo atakuwa anakula nyumbani kwake, like watakuwa wanaishi maisha yao tu, lakini ni hapo hapo nyumbani. My dear, anakwambia kaka alikuwa hali chakula, kila akipika dada anamwambia chakula sio kizuri, mimi nataka nikale kwa mama. My friend, inafikia stage ya kifua, akitoka nje, akitoka tu nje akiwa amesimama hapo, utasikia mama yake anaanza kujisemesha. Hamwambii kwamba hizi nguo hujafua. Anaanza tu kuongea, yani mimi najua watu wanawake wengine hawajalelewa, yani hawajafunzwa kwa. Angalia nguo mbaya zimejikunja kunja, sio hazijatakata my dear. Nguo ni nzuri, ni safi, zimefuliwa, zimepigwa pasi, lakini somehow mama anatafuta kasoro. Mara akipika sijui vyakula vinanukia, yani anakuja anamfuata anamwambia, yani utampa mwanangu vidonda vya tumbo. Yani haiwezekani ukawa unapika mavyakula yenye maviungo hivyo. My friend, yani ni kitu chochote, yani kaanga pilau linukie, utafuata uje uambie unapika vitu vya viungo sana, unamuunguza mtoto wake tumbo. Akamwambia mama, sikia anamwambia mama, samahani, lakini mimi nimeolewa na mtoto wako, naomba utuache ili ya huku yawe ya huku, ya kwako yawe ya huku. Akamwambia hapana, huyu mtoto nimemzaa mimi, ni mwanaume wa kwanza, yani mimi ndio mwanamke ambaye ananipenda na anatakiwa nisikilize mimi na anatakiwa afanye kile mimi ninachosema. Wewe umekuja tu hapa, wewe ni mpita njia, hauwezi kuniambia chochote. Akachoka akajiuliza, Mungu wangu ni nini hichi? My dear, siku hiyo anakwambia wakati yupo chumbani kwake amejilaza tu hapo, anashangaa mwanamke kaingia na mlango, hajagonga hajafanya nini, anaingia anamwambia, ni wewe jana mimi mwanangu kaniambia ndio nini kufanya vile, umejifunza umalaya wewe. Anashangaa, nimejifunza umalaya, unaongelea nini mama? Kumuuliza mama, kwani unaongelea nini? Mbona mimi sikuelewi mambo ya umalaya ni nini? My dear, kuna style aliona huko anapo TikTok huko mambo ya style style, akaenda kumfanyia mume wake. Mume wake ndio kaenda kumlalamikia mama yake. Mama yake kaja akamfuata msichana anamwambia kwamba wewe wenyewe wasichana mnataka, yani mnataka tu uje na style tofauti tofauti ili uje tu umwache, yani umchanganye mtoto wangu anisahau mama yake, yani hata ufanye nini. Kwa nini msio mnafanya? Mbona sisi zamani tulikuwa tunafanya style moja? Mbona sisi tulikuwa tunafanya vitu same same na tulikuwa hatupati shida yoyote? Dada anashangaa, mama akamuuliza mama, mbona haya mambo deep sana, mbona mambo ya chumbani? Wewe na mwanao mmefikia, yani mmeanzaanzaje mpaka kuongelea masuala ya chumbani? Anamwambia yule ni mwanangu, hawezi kukuficha chochote hata mambo ya chumbani. Mama anamwambia yes, hawezi kunificha chochote. Na unafikiria kwamba ni leo unakuja unafikiri leo ndio mara ya kwanza kuja kuniambia. Kila mnachofanya ananiambia mwenzangu. Sijui unanielewa vizuri. Kila unachofanya anamwambia. Sasa hiyo siku dada anakwambia wakawa katika kupachuana, anakwambia dada alikuwa mwaminifu vibaya mno. Katika kupachuana mambo mengine ya aibu. Dada akapata UTI, akamwambia mume wake, mimi masuala ya kupata UTI haya mimi sitaki. Na anasema alikuwa na tabia ya kupiga maiki, ya kushika maiki kuimbia. Akamwambia mume wake, mimi maiki sitoimbia tena kwa sababu masuala ya kuimbia maiki wakati mimi napata UTI sijui uko naenda kuokota vingapi, kwa sababu yani kuna wakati mwingine anachelewa, lakini hata akiongea mama mkwe anakuja anamfokea. Yani akianza tu kumwambia mume wake kwa nini umechelewa, sio mgombanisha, anakuja anamwambia wewe bwana wewe usifokee mwanangu. Unataka awahi ili iweje? Ni mwanaume. Unataka awahi, yani unataka kusikiliza wewe, unataka awahi aje afanye nini? Hebu muache akae na wanaume wenzake huko. Kwa mara nyingi akawa haulizi. Kuchelewa chelewa mwana kaenda kuyatafuta kuyafind. Ndio dada akamwambia mimi mwenzako mimi mic sitoimba tena kwa sababu sitaki nini? Sitaki mambo. Maana nikija nipata maambukizi ya koko nikaja nikapata vidonda vya koo sitaki. Kesho yake mama mkwe wake anakuja anamfuata anamwambia, binti, mbona unamnyanyasa mwanangu? Ndio nini kumkatalia kushika maiki kuimbia maiki? Umeolewa ili uje ufanye nini? Si ili uje utumikie ndoa yako. Si umeolewa uje ukae umheshimu mume wako usikilize kile anachosikiliza. Akamwambia mama mkwe mpaka hichi kakwambia. Mama mkwe akamwambia yes, kaniambia ni mwanangu. Mwanangu akiwa anapata kitu anachoenjoy ananiambia, akiwa anakwazika ananiambia, kwani kuna shida gani mtoto kuniambia? Yule dada anakwambia alichoka.
Sio, unanielewa? Alichoka. Sasa kama hiyo haitoshi, my dear, hiyo siku huyo kaka anakuambia yani humo ndani wakawa sasa wanaishi kama chui na paka, kwa sababu chakula ikafikia stage chakula chake hali, nguo hafui yeye, anampelekea mama yake mpaka box anaenda kufua, mpaka akawa anamwambia, wewe kuna shida gani kati yako wewe na mama yako, unampelekeje mama yako aende akafue boxer? Anamwambia mama yangu mimi kaniogesha tangu nikiwa mdogo, kuna shida gani akiniletea boxer mimi nikafua? My friend, anakwambia alichoka. Dada, utaacha kuchoka bwana, mambo kama hayo yashatokea mengi, unashindwa kuchoka wewe. Anakwambia siku hiyo mume wake akawa amerudi mapema, akawa amerudi mapema, akawa amekuja amevua nguo, ameoga, ameenda kwa mama yake. Alivyoenda kwa mama yake anashangaa tu amerudi, na sio kawaida mume wake kuomba nini, kuomba mchezo sio kawaida. Siku anashangaa tu mume wake karudi, anamwambia tucheze mchezo. Dada akawa anamwambia tufunge mlango, kwa sababu mpaka hapo mama yake mkwe alikuwa na tabia ya kuja kuingia huko ndani bila hodi. Akamwambia tufunge mlango kabla ya kucheza mchezo. Akamwambia hamna, kwani kuna shida gani hapa, si nyumbani? Akamwambia mfano mama yako ndio akaja akaingia. Anamuuliza kwani mama unataka umfiche nini mamangu, mbona anajua kila kitu, wala huyu hawezi kuja. My dear, wakaanza kupachuana pachuana pachuana pachuana, lakini sasa kuna kitu kikawa kinamwambia dada, unajua ile unakaa sehemu mtu anakuwa yani kuna kitu kinakwambia kabisa kwamba kuna mtu anakuangalia. My dear, kupiga jicho mlangoni hivi, mama yuko mlangoni anaangalia tena, yupo ana smile kabisa. Dada akashtuka nakwambia, anachukua shuka anajificha, anajifunika. Mama anamuuliza unajifunika nini? Mimi mbona mwanamke mwenzako? Mkaka ndo kwanza ka relax yuko tu hapa anamwambia bwana tuendelee, mbona unikata mchezoni? Anamwambia mamako kasimama hapo, wewe unataka tuendelee. Anamwambia bwana kwani kuna shida gani? Kwani mama ajue ya mambo? Mama mbona mtu mzima? Huyo dada anakwambia alichukua nguo, akavaa nguo, akabeba nguo mbili tatu, akamwambia naondoka kwanza, naenda kupumzika, naenda kwetu. Huyo dada akaondoka, akaenda kwa kwenda kupumzika. Akaenda maana anasema yeye alikuwa hamuelezagi mama yake, hawaelezagi ndugu, hajawahi kumuelezea mtu yoyote. Akaona imemfika hapa, akaona amuelezee mama yake, ndio kwenda kumuelezea mama yake, bwana kuna moja mbili tatu. Akamwambia mbona sio kawaida, sio kawaida kabisa, inawezekana bwana hata angekuwa anafanya hivyo akiwa mgonjwa, labda kumfulia nguo, kufanya nini, wewe haupo, lakini inakuwaje? Yani hataki kula chakula chako, hataki kufanya chochote, kila kitu anasubiri. Sasa dada ndio akawa anasubiri apigiwe simu na mume wake abembelezwe, sijui ni nini, mume hajapiga simu. Akakaa kama siku mbili, akawa anampigia mume wake simu, hapokei, anapiga simu hapokei, anamwambia umenikwaza sana, umemdisappoint sana mama yangu, umemdharau sana, yani kumuona kasimama pale umeamua ukatishe uondoke, sijui kitu gani kitu gani. Dada akaona isiwe shida. Siku yako anampigia simu hapokei, nyumbani si anapajua, anafungua ya nyumbani kwao anayo, akasema ngoja nirudishe miguu niende. My dear, unachokifikiria ndicho. Alimkuta huyo na mama yake kitandani. Akalia, akashtuka, akawa anataka kupiga kelele na kuambia, akamkamata akamkalisha chini, ndio kuanza kumwambia wewe samahani, usiende kuongea, unajua hii haya mambo tumeanza zamani, sijui huyu ndio nimemzaa. Huyo yani huyo dada yake na huyu kaka walizaliwa, huyu kaka ndo alikuwa wa mwisho. Baba yao akawaacha akaondoka. Kwa hiyo anakwambia ile kuwa desperate na mapenzi ya mwanaume ndio ile attention ya mwanaume akawa anaipata kutoka kwa mtoto wake, ndio akajikuta tu kwenye hayo mazingira, kwa sababu huyu mtoto huyu mkaka alikuwaga anavaa nguo mbele yake, anavua nguo mbele yake, yani hakuna hata cha ajabu. Ndio mama anasema kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kupata mwanaume tena, niliwachukia wanaume kwa yani nilivyokuwa namuona mtoto wangu si maumbile yake nini nini, nikajikuta nimetamani, ndio tukajikuta tumeingia hapo. Sijui unanielewa vizuri. Ndio akawa anambia samahani, wewe rudi tu, tutakupa chochote unachokitaka, kaa hapa. Ndio akawa anamuuliza huyo kaka, kwa hiyo hata kuhama ulikuwa uhami kwa sababu ulikuwa unataka hichi kinachoendelea hapa, kwa sababu anashangaa masaa yote yupo kwa mamake. Dada yake mara nyingi alikuwa anatoka anaenda kwenye mishemishe zake, kwa mara nyingi mamake ndo anakuwa nyumbani. Anamuuliza, kwa hiyo siku zote wakati unatoka unaenda kwa mamako, mimi najua upo na mamako, kumbe ndio michezo yenu. Anamwambia tusamee sana, unajua mimi nilikuwa sitaki kuhama kwa sababu nilikuwa najua hutonielewa, eti mimi nije kwa mama kila siku, nije kwa mama kila siku, ndio maana nikafanyaje, nikaona tusihame, lakini please nisamee, sasa hivi tutahama na nitaacha mke wangu, naomba unisamehe, usiseme kwa mtu yoyote hichi kitu. Dada akamwambia laana sitaki. Laana sitaki. Akabeba kila kilicho chake alikuwa anamuomba, akamwambia sitosema popote, yani sitomwambia mtu yote, lakini sitaki kuendelea tena. Ndio kufungasha virago vyake kuondoka. Anakwambia tangu mwanzo alikuwa anaona hivyo vitu, anaona mbona ukaribu na mamake umezidi, akawa anaona hapana, anaona unapostiana, wewe ndio mwanamke ninayekupenda sana duniani, wewe ndio wa muhimu, hakuna mwanamke yote atakayeingilia kati yetu. Akawa anajua ni kawaida, my dear, kumbe nyuma ya pazia watu wanapachuana. My friend, laana. Things are happening. Ndo akaondoka na kwambia amekaa kimya, alishindwa hata kumwambia mamake kwa sababu anamjua mamake ni mtu wa mdomo mdomo, angeenda kutangaza. Ndo anasema dada Lizzy, nikaamua nije nikwambie kwa sababu hichi kitu kimekuwa kinanitafuna, maana nimekonda, yani nilivyoshuhudia nikawa na nikakumbuka ni mwanaume ambaye nilikuwa nafanya naye hivyo, alikuwa anafanya hivyo vitu na mamake. Jamani, nimechoka. Sijui unanielewa vizuri. Kitu kilichofanya aje asitake kusimulia hii story ni kwamba ni mjamzito, ana ujauzito. Huyo ujauzito ushafika miezi 5. Alikuwa anataka atoe, lakini roho ikawa inamuuma kwa sababu muda mrefu, yani tangu ujana wake anakuambia hajawahi kubeba mimba yoyote, yani ndio mimba yake ya kwanza ambayo ameibeba, na mimba yenyewe ndio kabeba na baba mtu ambaye ndio huyo, ndio alikuwa anaomba ushauri. Yani sana amejaribu kumwambia hiyo mimba anayo, amekaa nayo mpaka imefikia hapo, kwa sababu alikuwa anajaribu kuona labda ni mtu gani ambaye atamwambia, anashindwa kwa sababu ni aibu. Kwa sababu imagine anawaambia watu kwamba eti mume wake huyo bwana wake baba mtoto wake alikuwa anatembea na mama yake, Alafu azae huyo mtoto. Ndio anasema yani katika kutafuta zake ndio akakutana na akaunti yangu, akaona ngoja aulize, kwa sababu huku watu wengi watampa ushauri ambao hawamjui. In short, na mimi amniambia amenifuata na akaunti fake kwa sababu hataki nimjue. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo jamani, anaomba ushauri. My friend, this world, hii dunia inafika mwisho. Trust me. Jamani, naombeni mshauri dada, bila kusahau mimi nasimulia stories za watu. Hili jambo nimeona ni zito, ndio maana nikaamua niwaletee.